Nikupe nini mpenzi, nikupe nini ulizike. Eh baba, Esman Dojo hapa, au sio? Naangalia PTV online. Nak nak, usiondoke hapo. Eh baba.
Mwanamuziki Harmonize aliamua kumuondoa mwanadada Anjella. Wewe unaizungumziaje hii mamangu?
Binafsi naweza nikawa nimejisikia vibaya kwa sababu mtu unavyoamua kumtoa kwenye kazi yako, kawaida unatakiwa umpe taarifa mapema ili ajiandae kisaikolojia na ajiandae anapotoka hapo ataelekea wapi. Kwa maisha sasa hizi ni magumu, mtu unaamka asubuhi unajua unaenda kazini sehemu fulani, alafu nafika kazini kwako unaambiwa kazi huna. Umeona, kulipokea kirahisi rahisi kwa kweli inakuwa ni ngumu. Lazima uchanganyikiwe, maana mtu umetoka huko nyumbani umeacha familia, kutoka kwako ndo kula kwako, familia yako ndo inakutegemea wewe. Kwa hiyo kidogo kiuhalisia sio kitu salama alichokifanya. Ilibidi ampe taarifa mapema ili mwenzie aendelee kutengeneza mipango, kusema nitakapotoka hapa ni wapi nitaendelea kufanya kazi zangu ili maisha yaendelee. Na unapomtoa mtu hakikisha unampa kitu cha kwenda kuanzia maisha sehemu nyingine, kwa sababu unakuwa ulifanya naye kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapomtoa kumpeleka sehemu nyingine lazima umuandae kwanza. Umuandae vizuri, akiondoka hata kama ataenda kufanya kazi huko, siku nyingine ile akumbuke kusema bosi wangu yule nilifanya naye kazi vizuri, ngoja nipate muda wa kwenda nini kumtembelea. Lakini unapokuwa unamfukuza tu bila kumpa taarifa zozote inakuwa ni ngumu, ina maana tayari umeshatengeneza uadui, hawezi akakuombea maisha yaende vizuri. Lakini laiti kama ulimtoa kwa roho nzuri, mnakuwa ni ndugu. Amekaa huko amekaa siku, anasema ngoja nikamtembelee bosi wangu nimsalimie, mnaishi kama familia. Lakini kumfukuza tu mtu haipendezi.
Sawa, huyo ndo Konde Boy.
Haipendezi. Haipendezi, alifanya vibaya, sio vizuri kwa maisha ya kawaida. Unatakiwa unavyomfukuza mwenzio umfikirie.
Sawa, nakumbuka siku ya kwanza kabisa ambayo mwanamuziki Harmonize aliamua kumtambulisha mwanadada Anjella. Harmonize alimuahidi vitu vingi sana Anjella, lakini hatujaona kabisa Harmonize vile vitu ambavyo alimuahidi mwanadada havijatimia. Unadhani Harmonize amekwama wapi kumuendeleza huyu mwanadada?
Ilibidi amfanyie vile vitu ambavyo alikuwa ameshampanga, maana ile ni ahadi. Unatakiwa umtekelezee mtu ahadi yako ambayo ulikuwa umeshaipanga kuifanya, ili anavyoondoka aendelee kukushukuru na kukuendelea kukusifia zaidi. Maana unapomsaidia mtu ndo vile unavyobarikiwa na wewe kwa watu wengine. Maana hata anapokusimulia kwa jamii nyingine nayo mtazama, nakwambia jamani, yani yule jamaa bila ya yeye mimi nisingeweza kufika hapa nilipo. Umeona mtu anavyokuongelea vile kidogo, na wewe kazi yako inazidi kubarikiwa zaidi kuliko mtu umemtoa hajafanikiwa chochote, anakwenda kuweza kakusifia. Yaani aweza kakusifia kabisa. Zaidi zaidi anakuwa anakuhukumu kusema nani yule ufanye naye kazi yule, mimi alinitoaga hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa ni picha mbaya kwa hadhira inayo kuzunguka.
Kwa hiyo sasa hivi mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanadada Anjella wameshatengeneza uadui mkubwa sana.
Kabisa hapo ni uadui mkubwa sana, yani ni uadui mkubwa sana. Inabidi abadilike, asifanye hivyo tena.
Makonde huyu
Konde Boy anatakiwa abadilike, asifanye hivyo kabisa. Alichokitengeneza sio kizuri kwa jamii inayomtazama. Ni kweli amefanya vitu vingi, watu wanamsifia, lakini katika hili mimi binafsi sijafurahi.
umeumia sana.
Nimeumia sana, sijafurahi kabisa.
Muda mwingi sana tunaona Harmonize Konde Boy yuko biza sana na mapenzi ya Kajala, na hii inaonekana kabisa ni dhahiri kwamba Harmonize anachelewa na Kajala, ndio maana wasanii wake wanashindwa kuendelea.
Ni kweli, unajua unapokuwa kwenye kazi swala la mapenzi kidogo linatakiwa likae pembeni kidogo. Umeona? Lakini sasa kwa jinsi alivyofanya saizi amezidi sana. Amezidi sana. Kwa kawaida anatakiwa abadilike. Asiwe busy sana na huyu Kajala kasahau muda wa kazi ambao anatakiwa ifanye kazi zaidi, kuelimisha jamii na kufundisha vitu vingine hivyo. Yani swala la mapenzi kidogo linatakiwa lipunguze.
Harmonize anabebana bebana tu na Kajala, wako gym, mara wako Zanzibar. Mapenzi muda mwingi sana wanasemaga mapenzi na kazi ni vitu vile tofauti.
Yes, mapenzi na kazi haviwezi kwenda kwa pamoja.
Natakiwa uzingatie kazi kwanza, baada ya kazi ndo kidogo mapenzi kidogo, lakini saizi anaonekana na bezi sana, mpaka kuna mmoja juzi ananiambia yani saizi hii album aliotoa amemuimba tu Kajala, basi atakuwa anasikiliza yeye na Kajala wake, na maana tayari watu wengine ambao huwa wanampenda wamejisikia vibaya, kwa sababu karibia albamu nzima anamzungumzia dada mmoja Kajala. Kwa hiyo kidogo haijaleta picha nzuri kwa muonekano wa kawaida.
Kwa hiyo ngoma zote ambazo Harmonize anazitoa anamtaja Kajala ndani yake.
Kwa hii album aliyotoa sasa hizi anamtaja huyo Kajala, kwa hiyo kidogo haijawa nzuri sana.
Kwa hiyo Makonde,
Unavyosikiliza unatakiwa usikilize vionjo tofauti tofauti ndio mtu vinakufurahisha, lakini unaposikiliza kitu kimoja unakichoka haraka kiufupi, unakichoka haraka. Ukisikiliza mara moja mara mbili unakuwa huna hamu tena kusema uendelee kukisikiliza.
Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize hana pesa. Wewe unazungumziaje? Ni kwamba Harmonize hana pesa za kuwasimamia wasanii wake?
Hapana, pesa kila mtu anayo, lakini kwa kawaida ni viwango vimeenda vimetofautiana. Haiwezekani kusema mtu huyu Harmonize labda afanane na mtu mwingine kwa kiwango cha pesa. Pesa ni siri yake yeye, hatuwezi kujua sisi ni kiasi gani pesa alionayo. Na ukiwa na pesa huwezi ukajitangaza kwa mtu kusema mimi nina pesa hii. Umeona? Maisha unayoishi ndio yanayotambulisha mtu kusema huyu ana pesa, huyu hana pesa. Lakini kwa kawaida tukiangalia hata mazingira tunayoishi huko, kuna watu wengine wenye pesa wanaongea na kila mtu, hawadharau. Umeona, hao ndo wanajua matumizi ya pesa na nidhamu ya pesa. Lakini kuna mtu mwingine ambaye ni ulimbukeni, anaweza kawa na pesa baada hata kuongea na mimi anaona kama atanisaidia nini huyu.
Anakupuuza, pita kule.
Anapita kula anatafuta matajiri wenzake ndo anaongea nao. Lakini kuna watu ambao wanajua heshima ya pesa na adabu ya pesa, unaongea na kila mtu kwa sababu ile ni pesa tu.
Harmonize alifikia viwango vya kusimamia wasanii ama alipaswa Harmonize ajisimamie yeye kama yeye aendeleze muziki wake?
Kusimamia wasanii inategemeana. Kusimamia wasanii inategemeana na yeye mwenyewe akili yake kichwani. Anaweza akasimamia kulingana na yeye mwenyewe anavyoendesha mziki wake. Lakini kwa sababu labda kule naye alitolewa haraka haraka kivile alikuwa hajajipanga, huenda ndo hapo pakamletea shida kidogo.
Anjella ameshaondolewa pale kwa Harmonize. Sasa huko anakoenda mwanadada Anjella atakwenda kufanikiwa kweli?
Kufanikiwa ni neema tu inaweza ikamshukia. Ujue siku zote wanasema unapopiga teke chula unaona kama umemkomesha, sometimes kumbe ndo unamuongezea hatua. Kwa hiyo maisha ya ubinadamu ndo yako hivyo. Ndio maana wanasema akisema nyuma geuka, aliyekuwa wa kwanza anaweza kawa wa mwisho. Ni maisha tu hapa duniani tunapita, huwezi kujua. Wewe leo umekuwa hapa ni tajiri, kesho huwezi kujua uliokuwa unamdharau huku nyuma atakuwa ni nani. Hayo ni maisha ambayo yapo. Maisha huwa yanabadilika, anapanda na kushuka. Kwa Anjella alikoenda huko, enda Mwenyezi Mungu anaweza akamfanyia ndo akatoboa zaidi tofauti na alikokuwa. Hiyo ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, jina nani mama?
Mimi naitwa Violet Kiando.
Violet.
Yeah.
Nashukuru sana kwa maoni yako.
Haya, nashukuru nanyi pia.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nikupe, nikupe nini mpenzi? Nikupe, nikupe nini ulizike? Eh baba, Esman Dojo hapa au sio? Naangalia PTV online. Nak nak. Usiondoke hapo. Eh baba.